Mtume, mama hapa kwa miaka 10 alikuwa anasumbuliwa na nyonga.
Miaka 10 nyonga.
Ndio mtume, na alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hili gongo.
Hata hatua hiyo alikuwa hawezi.
Ndio mtume, lakini mara baada ya maombi mama amechukua hatua na anatembea.
Anachukua hatua ya imani, pigia Yesu makofi. Mama umepona. Nyonga zako ziwe mpya. Menue tena.
Apostle, hapo kuna muujiza.
Nini kitokea?
Baba huyu kwa muda wa miaka 4 aliparalyze mguu wake.
Aliparalyze mguu.
Aliparalyze mguu na kaa hawezi kutembea bila kutumia fimbo hii aliyoshikilia hapa.
Ndio.
Mara tu baada ya maombi sasa hivi anasema anaweza kutembea bila kutumia fimbo kabisa.
Pigia Yesu, pigia Yesu makofi. Baba, ulikuwa huwezi kufanya nini? Ulikuwa unatembeaje na fimbo? Tuonyeshe. Tuonyeshe ulivyokuwa unatembelea. Hivyo. Ulikuwa unafanyaje? Mpaka kufanya hivyo. Ndio utembee.
Ndio.
Niangalie hapa.
Ndio.
Sema nimepona.
Nimepona.
Fanya hivi. Ulikuwa umepoza kabisa.
Nilikuwa nimepooza mguu na mkono.
Umepona. Hautateseka tena.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Dada kwa miezi 6 alikuwa na uvimbe kwenye kizazi. Na anasema alikuwa anaugusa kabisa.
Ndio. Aha.
Sasa hivi mara baada ya maombi anatafuta uvimbe, hakuna mtu.
Tafuta, tafuta mama, uvimbe ulikuwa wapi?
Hamna.
Ulikuwa wapi?
Hapa chini kwenye kizazi.
Umeenda wapi?
Hamna.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Wewe uvimbe ulikuwa wapi? Ha?
Hapa chini ya kitovu.
Aha.
Nimeenda hospitali nimepima, wakasema kuna uvimbe na figo zilikuwa zinanisumbua sana. Nimeenda baada ya hapo nimeugua sana mpaka siku zangu zikakata kabisa.
Pigia Yesu makofi. Nani amekuponya?
Yesu.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Huyu baba tangu mwaka 2004 alikuwa hawezi kutembea. Hata leo amekuja kwenye bajaji pamoja na mtoto wake.
Nini kimetokea? Aha.
Lakini mara baada ya maombi baba ametoka kule nyuma na anatembea mwenyewe.
Njoo, njoo, njoo baba. Njoo na mtoto wako. Ulikuwa huwezi kutembea? Mama, baba, ulikuwa huwezi kutembea?
Naam.
Ulikuwa huwezi kutembea?
Ah.
Ulikuwa unakuja unatembeaje?
Nilikuwa kwenye bajaji.
Kwenye bajaji ndio iliyokuleta.
Ndio.
Wewe ni mtoto wake. Ulikuwa unamshikaje?
Nilikuwa nimemweka kwenye bajaji namshikilia kwa pembeni.
Mliposhuka,
Namshusha.
mshushe ulivyomshusha, mshike ulivyomshusha. Mshike vile vile ulivyokuwa unamshikilia mpaka kwenye viti. Mlikuwa mnatembea hivyo?
Ndio.
Ukimwachia alikuwa anaanguka.
Anasimama lakini anakosa nguvu.
Anakosa nguvu kabisa. Hata kutembea alikuwa hawezi.
Akitembea hapa na hapa na
Nini kimetokea saa hizi?
anaweza kutembea.
Ametembea kutoka wapi?
Kutoka kule mpaka hapa.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Mama hapa kwa zaidi ya miaka 20 alikuwa anasumbuliwa na tumbo la uzazi.
Miaka 20.
Ndiyo mtume, hadi ilipelekea pia maumivu ya mgongo, alikuwa hawezi kuinama wala kuinuka.
Nini kimetokea?
Kilichotokea sasa hivi mtume, mara tu baada ya maombi dada ametapika nywele.
Ametapika nywele.
Ndiyo mtume, na hapo hapo anaweza kuinama na kuinuka bila sawa.
Pigia Yesu makofi. Ulikuwa huwezi kuinama hata kuinuka.
Ndiyo, nimekuja mgongo unaniuma, ndiyo.
Pigieni Yesu makofi. Sasa unaweza kuinama, inama. Inuka. Ulikuwa unasikia unainamaje? Tuonyeshe.
Yaani hapa pananiuma, yani nikifanya hivi nasikia kama kuna kitu kinatoka kwa.
Kama kuna kitu kinatoka. Inama sasa. Inuka sasa. Nani amekuponya?
Yesu.
Njoo hapa. Umepona.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Baba kutoka Mbeya ameletwa akiwa haoni kwa muda wa miezi 2, lakini leo baada ya maombi ameweza kutoka Mbeya.
Kutoka wapi? Yuko wapi?
Huku
Ameletwa haoni.
ameletwa haoni, ameshikiliwa, amekuja na dada yake hapa. Kwa muda wa miezi 3 amepoteza kuona, uwezo wa kuona, lakini baada ya maombi ameweza kuona. Nimemuuliza amevaa nguo gani, ametaja rangi, amehesabu vidole vya kwangu vya mikono, na sasa anasema anaona vizuri.
Niangalie hapa baba. Njoo, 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 njoo. Aje hapa. Amen. Baba. Yuko hapa aliyekuja naye? Njoo. Uko huoni kabisa. Haya, huyu unamuona huyu? Amevaa nguo gani?
Ya blue. Amevaa nguo ya blue.
Ya blue.
Ndio.
Na hii nini?
Hiyo ni Biblia.
Hallelujah. Nyosha mkono juu. Tangu sasa umefunguliwa na sukari yako itakuwa 5.5. Amen. Nenda kae pale. Amen.